Makueni County.
The story played earlier on teenage pregnancies and the rising cases of teenage pregnancies and early marriages among school-going children in Kakamega County amid economic turbulence. Kakamega County First Lady Professor Janet Barasa has promised to empower widows to be good ambassadors in helping the county and national governments to fight and end cases of teenage mothers in a bid to allow young school-going children to complete their studies. Now, Professor Barasa, while speaking during a widows empowerment program outreach in Ikolomani and Malava constituencies, said she is banking on widows to help her fight the triple threat.
Teen mothers. And it's my wish that these widows, because they are mothers, they help me curb the menace. Nimewahamasisha hawa kina mama wanisaidie kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanaenda shuleni. Tunajua kwamba wakati huu changamoto kubwa ni kwamba watoto wengi bado wako nyumbani, hasa wale ambao wamechukuliwa kwa shule za C1. Na shule ya C1, the cost is high. And therefore nimewaeleza kwamba ikiwa ana mtoto ambaye amechukuliwa kwa shule ya C1 na hawezi mudu hiyo gharama, ni heri atafute shule, day school ambayo iko hapa karibu na Baholo, ampeleke mtoto shuleni ili mtoto apate elimu. Kwa hivyo tusiwe na mtoto yote ambaye amebaki nyumbani kwa sababu ya gharama ya masomo. Lakini ninaomba serikali pia itusaidie kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wameenda shuleni.
Well, that particular story wraps up Weekend at 1. Many thanks for joining us on the Sign Language Desk. Has been Maresha Owiti. I am Ian Keitani. See you again later on. Do enjoy the rest of our programming, and like always, God bless.